Maarifa ya Kiislamu, lakini pia wanaofundisha lugha ya Kiarabu. Leo tumekuiteni kwa nia ya kutoa taarifa ya kutangaza matokeo ya mitihani ya elimu ya dini ya Kiislamu ya darasa la saba, mtihani uliofanyika Septemba hii iliyopita, Septemba 22 tarehe 14 ndio tunakusudia kufanya hivyo. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu pamoja na kuwa somo la maarifa ya Kiislamu linafundishwa kwa silabasi ile inayotumiwa na mtaala wa taifa wa serikali ukisimamiwa na Wizara ya Elimu, lakini bado maeneo ya usimamizi wa masomo ya dini yamebaki kwa vyombo vya dini, na Islamic Education Panel ndiyo iliyokasimiwa kutoka kwenye jumuiya na taasisi za Kiislamu kusimamia zoezi hilo la ufundishaji wa maarifa ya Kiislamu, lakini pia ufundishaji wa somo la Kiarabu. Na taarifa yangu itakuwa na maeneo matatu. Eneo la kwanza litakuwa ni kutoa utangulizi unaoeleza kazi ya jumla ni kama hivi ninavyotaja, inahusiana na Islamic Education Panel na kazi inayoifanya, na pengine kuonyesha idadi ya shule ambazo zinashiriki katika masomo hayo na mikoa. Lakini taarifa ya pili itaonyesha mahudhurio ya watu walio au wanafunzi walioshiriki katika mtihani, na sehemu ya tatu itakuwa ni uchambuzi, kuweka majedwali yanayoonyesha hali halisi ya utekelezaji wa mitihani kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hivyo, taarifa ya matokeo ya mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi ya elimu ya dini ya Kiislamu iliyofanyika tarehe 14 Septemba mwaka 2022, utangulizi wake Islamic Education Panel leo inatangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba kwa elimu ya dini ya Kiislamu uliofanyika Septemba 14, 2022. Jumla ya shule 3710 katika mikoa 25 na katika halmashauri 151 zilishiriki katika kufanya mtihani huo kinchi. Mahudhurio ya watahiniwa, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwa 163,143 na waliofanya mtihani ni wanafunzi 142,522, sawa na asilimia 87.36. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali ni takriban 20,621. Eneo inayofuata yako majedwali yanayoonyesha ulinganisho wa takwimu za watahiniwa waliofanya mitihani kati ya mwaka 2021 na 2022. Ukizisikiza kwa haraka utaona kuna kushuka na kupanda. Kwa mwaka 2022 mikoa iliyofanya mitihani ilikuwa ni mikoa 30. Halmashauri zilizoshiriki katika mtihani zilikuwa halmashauri 164. Idadi ya shule zilikuwa 3667. Idadi ya watahiniwa ilikuwa 126,088. Mwaka 2022 mikoa imeshuka kutoka 30 imekuwa mikoa 25. Halmashauri zimeshuka kutoka halmashauri 164 zimekuwa halmashauri 151. Idadi ya shule imepanda kutoka 3667 kuwa 3710. Idadi ya watahiniwa Imepanda kutoka 126,088 kwenda 142,522. Ongezeko hilo linafanya katika mikoa kuna upungufu wa karibu asilimia 16, kwenye halmashauri kuna upungufu wa takriban asilimia 7, lakini katika idadi ya shule kuna ongezeko kwa karibu la asilimia 0.9, na kwa idadi ya watahiniwa kuna ongezeko la karibu wanafunzi asilimia 13. Kiufundi tunasema ili jambo, upungufu huu unatokea kwa sababu za kisera. Matokeo haya hayahusishi shule za Zanzibar kwa kipindi hichi cha sasa. Kwa hiyo kinafanya idadi ya mikoa inashuka, idadi ya halmashauri inashuka. Lakini kupanda na kuongezeka kwa idadi ya shule na watahiniwa ni ishara ya wazi jambo hili linakwenda mbele, pamoja na kushuka mikoa na halmashauri, lakini watahiniwa wameongezeka kwa asilimia 13. Tunaweza kusema idadi ya halmashauri zilizoshiriki katika mtihani huo imepungua kwa asilimia 13 kutoka halmashauri 164 mwaka 2021 hadi kufikia halmashauri 151 mwaka 2022, sawa na asilimia 7.93. Kupungua sana kwa idadi ya mikoa na halmashauri kumetokana na mikoa ya Zanzibar kutoshiriki katika mtihani wa mwaka huu kutokana na sababu za kisera. Lakini eneo lingine ni idadi watahiniwa waliofanya mitihani imeongezeka kwa wastani wa wanafunzi 16,434 sawa na asilimia 13.03 kutoka watahiniwa 126,088 mwaka 2021 hadi kufikia watahiniwa 142,000 mwaka 2022. Ufaulu. Mtihani ulikuwa una ujumla ya alama 50. Matokeo yametolewa kwa madaraja ya A hadi E. Mtahiniwa anahesabiwa kuwa amefaulu akiwa amepata daraja A, B au C, na akipata daraja E tunahesabu huyu sasa ameshuka au amefeli katika matokeo yake. Idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa kupata alama A hadi C ni 95,166 sawa na asilimia 66.77, na watahiniwa wote 142,522. Idadi ya watahiniwa waliopata alama D na E ni 47,356 sawa na asilimia 33.23 ya wastani wote wanafunzi waliofanya mtihani. Idadi ya watahiniwa wa madaraja hayo ni kama inavyoonyeshwa katika mabano. Waliopata daraja A walikuwa wanafunzi 3567, waliopata daraja B walikuwa wanafunzi 22,587, waliopata daraja C walikuwa wanafunzi 69,012, waliopata daraja D walikuwa wanafunzi 45,781 na waliopata daraja E walikuwa wanafunzi 1575. Shule 10 bora kitaifa katika kundi la shule zenye watahiniwa 20 na zaidi. Shule ambazo darasani kuna wanafunzi kuanzia 20 na zaidi, na kuna shule ambazo zina wanafunzi 20 kurudi chini. Hizi zimewekwa katika magrupu tofauti. Shule 10 bora zenye watahiniwa 20 na zaidi zimepangwa kuanzia shule ya ufaulu wa juu kabisa kama inavyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo ambalo baadaye nitakupeni nakala yake hivyo, lakini hapa ni kupitisheni tu kwa ujumla. Jedwali linaonyesha shule 10 bora katika kundi la shule zenye watahiniwa 20 na zaidi zinatoka kwenye shule za Mumtaz, hii iko katika jiji ya halmashauri ya jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza. Istiqama iko katika manispaa ya Tabora. Rahma iko katika manispaa au jiji la Dodoma. Aljebra Islamic manispaa Kigamboni, Dar es Salaam.
Dumila iko halmashauri ya Kilosa mkoa wa Morogoro. Islamia iko jiji la Mwanza. Hedaru iko halmashauri ya Same Kilimanjaro. Darul Arqam manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam. Mbagala Islamic manispaa ya Temeke Dar es Salaam. Maarifa Islamic manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam. Shule 10 bora katika kundi la shule zenye watahiniwa chini ya 20. Shule 10 bora katika kundi lenye shule watahiniwa chini ya 20 zimepangwa kuanzia shule yenye ufaulu wa juu zaidi mpaka ile ya ufaulu wa chini, kwa idadi ya shule ambazo wanafunzi wako wako chini ya 20. Shule hizo tunaweza kuzieleza katika sura ifuatayo. Kuna shule ya Galapo iko halmashauri ya Babati mkoa wa Manyara. Sengerema Muslim iko Sengerema Mwanza. Nyakabanga iko halmashauri ya Bukoba Kagera. Muhumbu Islamic manispaa ya Shinyanga, Shinyanga mjini. Loliondo iko halmashauri ya Ngorongoro Arusha. Nyarubale iko Bukoba Kagera. Rwanganilo Muleba Kagera. Kamachumu Islamic Muleba Kagera. Rera Ngorongoro Arusha na Kiponzelo katika halmashauri ya Iringa, Iringa mjini. Shule 10 za mwisho katika kundi shule zenye watahiniwa chini ya 20 au zaidi, watahiniwa 20 au zaidi. Shule 10 za mwisho katika kundi lenye watahiniwa 20 au zaidi zimepangwa kuanzia shule yenye ufaulu mdogo kabisa kwa kama ilivyoonyesha katika jedwali la hapo chini. Jedwali hili linaonyesha shule ambazo zina ufaulu na zina wanafunzi zaidi ya 20. Kuna shule ya Kilimanjaro Primary School iko Dar es Salaam. Kilimani Primary School iko Dar es Salaam. Mwasenga Primary School iko Kigoma, wilaya ya Kigoma mjini. Umoja Primary School ipo Tabora. Bugoi Primary School iko Shinyanga. Mvuti Primary School iko Dar es Salaam. Kasama Primary School iko Geita. Muzdalifa Islamic Primary School iko Lindi. Mawala Primary School iko Kilimanjaro. Sipungu Primary School iko Tabora. Izumangambo Primary School ipo Geita. Na maelezo yao yote yamo kwenye karatasi, na kwa kupunguza tu wingi wa kueleza, yako mambo mengi yako kwenye tovuti ya Islamic Education Panel ambalo mtapata anwani yake ili muweze kufuatilia zaidi au kutoa taarifa zaidi kwa haya yatakayokuwemo katika tovuti hiyo. Shule kuu za mwisho kitaifa katika kundi la shule zenye watahinia chini ya 20. Shule 10 za mwisho katika idadi hiyo zinaonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Ni Igonia Primary School iko Singida wilaya ya Mkalama. Mganda Primary School iko Singida wilaya ya Mkalama. Korogwe Primary School iko Kilimanjaro wilaya ya Same. Ikulimbi Primary School iko Shinyanga manispaa ya Kahama. Chankoko Primary School Kilimanjaro wilaya ya Same. Ugaka Primary School iko Tabora wilaya ya Igunga. Butobela Primary School ipo Geita wilaya ya Geita. Mferejini Primary School iko Kilimanjaro. Na Chuingo Primary School iko Lindi wilaya ya Ruangwa. Na Nyarulanga Primary School iko Kigoma wilaya ya Kibondo. Halmashauri 10 bora kihalmashauri zinasomeka kwenye jedwali kama ifuatavyo. Kuna halmashauri ya Songea katika mkoa wa Ruvuma, mji wa Newala, halmashauri ya mji wa Newala Mtwara, halmashauri ya Ngorongoro Arusha, halmashauri ya Ukerewe Mwanza, halmashauri ya Kalambo Rukwa, halmashauri ya Newala Mtwara, halmashauri ya Tunduma Songea, halmashauri ya Mafia Pwani, halmashauri ya Mkuranga Pwani, halmashauri ya mji wa Nzega Tabora. Na halmashauri 10 za mwisho hizi zinasomeka katika jedwali kama ifuatavyo. Hizi ziko chini. Halmashauri ya Kasulu iko Kigoma, halmashauri ya Lushoto iko Tanga, halmashauri ya Kibondo iko Kigoma, halmashauri ya Nzega iko Tabora, halmashauri ya Manyoni iko Singida, Halmashauri ya Chemba iko Dodoma, halmashauri ya Muheza iko Tanga, halmashauri ya Mkinga iko Tanga, halmashauri ya Hanang iko Manyara na halmashauri ya Bumbuli iko Tanga. Na ufaulu wa kimkoa ukiutazama katika sura ya jumla, jedwali la mikoa inaonyesha ufaulu mkubwa umekwenda katika mkoa wa Mwanza. Ina idadi ya halmashauri 8, lakini halmashauri nyingine ni Pwani ina halmashauri 9, ya tatu ni Songwe ina halmashauri 2, ya nne Mtwara ina halmashauri 9, ya tano Kagera ina halmashauri 6, ya sita Dar es Salaam ina halmashauri 6, ya saba Arusha ina halmashauri 7, ya nane Iringa ina halmashauri 4, ya tisa Rukwa ina halmashauri 4, ya 10 Morogoro ina halmashauri 5, ya 11 Mbeya ina halmashauri 3, ya 12 Dodoma ina halmashauri 6, ya 13 Kilimanjaro ina halmashauri 7, ya 14 Njombe ina halmashauri 1, ya 15 Ruvuma ina halmashauri 5, ya 16 Manyara ina halmashauri 6, ya 17 Singida ina halmashauri 7 na halmashauri ya mwisho ni Tabora ina halmashauri 8. Na bado inaendelea upande wa pili. Na pia tunazo halmashauri za Shinyanga, hii itakuwa ni halmashauri ya 19 kimatokeo, ina halmashauri 6. Ya 20 ni halmashauri ya Lindi, mkoa wa Lindi wana halmashauri 6, alafu Geita ina halmashauri 6, ya 22 Mara ina halmashauri 5, 23 Katavi ina halmashauri 5, 24 Kigoma ina halmashauri 8 na 25 Tanga ina halmashauri 12. Kizindusho tu ni kwamba matokeo ya kila shule kwa mwanafunzi mmoja mmoja na namba zake na ufaulu wake, haya yapo katika tovuti ya Islamic Education Panel ambayo anwani yake mtaipata hapa ili kufuatilia zaidi katika jambo hilo. Eneo la mwisho la kumalizia, kwa nini Education Panel isimame na jambo hili? Kwa nyie wanahabari, na hakika mnazo taarifa nyingi sana. Sasa hivi tuna taarifa ya waraka wa kiwizara unaohimiza juu ya masomo ya dini na hasa tatizo la kimaadili. Lakini bahati mbaya moja tu ni kwamba uhimizo hauendani na uhalisia. Uhimizo tulitegemea dini kama inatazama chombo kinachoweza kusaidia kujenga maadili ya Watanzania kwenye mambo mengi yanayojitokeza, mambo ya ukatili, mambo ya unyanyapaa, mambo ya unyanyasaji, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya rushwa. Haya yote bwana ni jambo la kimalezi. Sasa tulitegemea msisitizo huu ungeendana na jitihada zinazofanywa na wale ambao wanatazama kama wadau wakuu wa kushikilia mambo ya kimaadili. Sasa hivi tunasema hivyo kwa maana Education Panel ndio imekuwa na kazi ya kusimamia mtihani wa maarifa ya Kiislamu, jambo ambalo serikali pia inaona ni eneo muhimu sana juu ya maadili, lakini inakuwa nyuma katika kufanya usimamizi wa ujumla wa moja kwa moja wa jambo hili ili kujiridhisha na kuwa na karibu na wadau na kupanga mipango mikakati ya pamoja na wadau kuhusiana na kadhia ya maadili yanayoshuka katika nchi yetu ambayo yanatupeleka katika hali ngumu kidogo. Sasa kwa namna hiyo Education Panel inaona kila wakati ijipe jukumu na ijipe kazi ya kutoa taarifa za namna hii ili na nyie kama wanahabari msaidie kuzisambaza na kuzifikisha mbali taarifa hizi ili wananchi wa ujumla kwa ujumla na wadau waone haja ya kuunganisha hizi nguvu na kuhakikisha haya maadili yanayolalamikiwa na nchi yetu na mikakati ya kupambana na maadili hayo iendane sambamba hiyo jambo. Isiwe ni maneno tu tunasema. Kidini tunasema lima taquluna ma la tafaluna. Mnasemaje jambo msilolifanya? Ni sawa na kuambia wizara, mnasemaje hili jambo la kimaadili lakini hamtaki kushiriki katika zoezi la kusimamia hasa yale maadili yaelimishwe. Mwanadamu analelewa akiwa mdogo ili awe mtu wa aina fulani huko mbele. Elimu ina mchango mkubwa sana. Kwa hivyo Wakati sisi tunaendelea na mpambano huo na wizara zetu na serikali juu ya kulifanya jambo hili la masomo ya dini kulifanya pamoja na pengine kufanywa kipindi kile cha mtihani wa taifa wa darasa la saba kama unavyofanywa kwenye kidato cha nne, kama unavyofanywa kwenye kidato cha sita, wakati wizara zinasimamia moja kwa moja na baraza la mitihani likisimamia moja kwa moja. Hili nalo nafikiri ilikuwa ni jambo la muhimu. Baada ya taarifa hiyo, ni kushukuruni kwa kuni